Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tukiendelea kueleza sifa miongoni mwa sifa zinazotakiwa zipatikane katika nyumba ya Kiislamu, sifa ya upole, sifa ya utulivu, sifa ya Muislamu kujipamba na sifa ya utoaji katika hali ya raha na katika hali nzito, na sifa ya kuficha hasira, na sifa ya kusamehe watu. Na ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema Mola anawapenda wale wanaofanya mazuri, wanaofanya mema na wanaofanya uzuri. Kwa hiyo hayo yalotajwa ndio yale ambayo Mola anayapenda: kusamehe watu, kufuta hasira, kuficha hasira na kusamehe watu, na kutoa katika hali ya raha na katika hali ya dhiki. Hizi ndio sifa ambazo anazipenda Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tukienda kinyume na sifa kama hizi, basi tufahamu kwamba hatujaingia katika wale almuhsinina wanaopendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba ya Kiislamu ni nyumba ya kuficha hasira, ni nyumba ya kusamehe, ni nyumba ya kujali jirani, ni nyumba ya wale wanaoishi ndani ya nyumba wawe na sifa ya kusameheana wao kwa wao, wawe na sifa ya kufichiana hasira zao. Jirani yako amekufanyia jambo, usiwe mkali kutaka kulipiza, bali unatakiwa ufiche hasira, ujaribu kuondosha kwa wema. Ubaya utakaofanyiwa ondosha kwa wema. Ndio mafundisho ya Qur'ani Mola Subhanahu wa Ta'ala akatufundisha. Na tukiendelea kueleza hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuhusu upole, mtu kuwa mpole katika muamala wake, mpole katika kuamiliana na watu, na mpole katika kuficha hasira na kutokuwa na reaction na mabadiliko ya kumkosea mtu kwa sababu ya kukosewa yeye. Anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zana. Anasema upole hautoingizwa katika jambo ila utapamba lile jambo. Yani upole ukiwa katika jambo, basi jambo hilo litakuwa limepambika kwa sababu ya upole. Yani jambo lolote ukilifanya kwa upole, kwa heshima na haya na nidhamu, basi jambo hilo litakuwa limepambika na limekuwa zuri. Kila jambo likifanywa kwa upole litakuwa limetimia na limepangika vizuri. Wala yunza'u min shay'in illa shana, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na upole hautotolewa kwenye jambo ila jambo hilo litaharibika, litakuwa bovu. Kwa ajili hiyo sifa ya upole, tusiwe ni watu wa kurukaruka na watu wa kufanya istijal na watu wa kufanya mambo kwa sheshegi na hasira na mahamasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia jambo lolote likiwa limefanyika kwa kupatikana upole au kwa kufanywa kwa upole, basi jambo hilo ila litapambika, ila litakuwa ni jambo lenye kuwa zuri na lenye kupambika. Na jambo lolote ambalo litatolewa upole, yani likafanywa bila upole, basi Mtume anatuambia jambo hilo litaharibika na litaonekana ni jambo ambalo limefeli. Kwa ajili hiyo sifa ya upole ni sifa ya nyumba ya Kiislamu, ni sifa ya familia ya Kiislamu, ni sifa ya jamii ya Kiislamu, ni sifa ambayo tutakiwa tujipambe nayo katika mambo yetu yote. Tuwe makini katika kufanya mambo, tusiwe ni watu wa kurukiana, tusiwe ni watu katika kushauriana, kila mmoja akawa ni mwenye kutoa maneno ya kumhamasisha na kumgusa mwenzake na kumharibia mood za mwenzake, tukawa kuliko kutengeneza tukawa ni wenye kuharibu. Tukija katika jumla ya sifa nyingine ambayo nyumba ya Kiislamu yatakiwa ipambike nayo na nyumba ya Kiislamu ipambwe na sifa kama hiyo, ni sifa ya haya. Sifa ya haya. Watu wamekosa haya na ni matatizo katika maisha, watu kuwa hawana haya. Na sifa ya haya ndio sifa ambayo Muislamu anatakiwa ajipambe nayo, na ni sifa ya nyumba ya Kiislamu. Tunazungumza yote haya kueleza kwamba nyumba ya Kiislamu ni nyumba yenye kufundisha tabia hizi, Ni nyumba yenye kufundisha watoto kuanzia wakiwa ndani ya nyumba sifa kama hizi na tabia njema kama hizi. Na ndio hizi zimekosekana, watu wakajifanyia mambo kiholela. Hakuna haya ndani ya nyumba. Wazazi wanafanya mambo ya kimaajabu mbele ya watoto wao. Watoto wanavaa mavazi yasiyokuwa na heshima, mazungumzo yanayozungumzwa ni machafu, sinema zinazotizamwa na mamuvi zinazoangaliwa ni za uchafu. Hakuna haya katika majumba, hakuna haya na ikiwa haya itakosekana majumbani, ndo pale usitarajie kuona haya nje nyumba. Ikiwa ndani ya nyumba katika family hakuna haya kati yao, kila mmoja anajifanyia mambo ambayo si ya haya, basi tabia hizo zinazofanyika nyumbani ndo zinaenda kufanyiwa, yani maonyesho yake yanaonekana nje ya nyumba. Angalia hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, istahyu min Allahi haqqa istihya, anasema au haqqa alhaya. Anasema Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, muoneeni haya haki ya kumuonea haya, yani muoneeni haya Mola haki ya kumuonea haya. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha namna ya kumuonea haya Mola, na ni sisi tutakiwa tumuonee Mola haya kabla hatujawaonea watu haya. Akatwambia muoneeni Mwenyezi Mungu haya. Qala qulna, Abdullah bin Mas'ud anasema tukasema sisi kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, inna lanastahyi walhamdulillah, sisi tuna haya alhamdulillah. Yani masahaba ni kama wamejieleza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipoambia jamani, mnatakiwa mumuonee haya Mola, masahaba wakamwambia ya Rasulullah, sisi tuwaona haya alhamdulillah, yani haya tunayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia qala laysa dhalika, sijakusudia kwamba nyinyi hamuna haya, wala sio haya mnayokusudia nyinyi, sijakusudia ile haya mnayojua nyinyi, lakini sikizeni niwaambie maana ya haya ni kitu gani. Akamwambia walakinna alistihyaa min Allahi haqqa alhayai an tahfadha ar-ra'sa wama wa'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lakini haya, kumuonea haya Mola ni kuhifadhi kichwa pamoja na kilichokusanywa na kichwa. Watahfadha albatna wama hawa, na kuhifadhi tumbo na kilichokusanywa na tumbo, ndio haya. Watatadhakkara almauta walbila waman arada alakhirata taraka zinata ad-dunya faman fa'ala dhalika faqad istahya min Allahi haqqa alhaya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama mara nyingine anazungumza maneno jumla, kisha masahaba wengine wakawa wanapupa kutaka kufahamu haraka, wakaona labda washafahamu. Mtume alipoambia muoneeni haya Mola haki ya kumuonea haya, masahaba wakasema ya Rasulullah, inna lanastahyi walhamdulillah, sisi tunamuonea Mola haya alhamdulillah, tunayo haya, yani hatujakosa haya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia kwamba laisa dhaka, mimi sijakusudia hilo mlilofikiria nyinyi kwamba labda ile haya maana yake ni kumuonea mtu haya tu, sijakusudia hilo. Walakinna alistihyaa min Allahi haqqa alhaya, lakini kumuonea haya Mola, haki ya kumuonea haya, an tahfadha ar-ra'sa wama wa'a, ni kuhifadhi kichwa chako na kilichohifadhiwa na kichwa. Sasa kichwa kimehifadhi kitu gani? Mtume anakusudia nini? Hivi ina maana kuna kumuonea Mola haya kwa kuhifadhi kichwa na kilichobebwa na kichwa. Kitu gani kilichobebwa na kichwa? Mtume sallam amekusudia kwamba angalia, kiungo kilichobeba viungo vingi katika mwili wako ni kichwa. Kichwa chako kina macho mawili, kichwa chako kina ulimi, kichwa chako kina mdomo, kichwa chako kina masikio, kichwa chako kina akili. Kichwa chako ndio kimebeba viungo ambavyo kwamba vinatakiwa kuhifadhiwa. Yani Mtume amekusudia maana ya kumuonea Mola haya ni kuhifadhi mipaka ya Mola kwa kutofanya maasia, na maasia hufanywa na viungo, na viungo vingi vimekusanyika kwenye kichwa. Angalia macho yako, usiangalie haramu. Macho yako usitumie katika kutizama kitu ambacho kwamba ni kichafu, mambo machafu, mambo mabaya. Mara nyingine watu husengenya hata kwa masikio, kwa macho yao pia. Wailul likulli humazatil lumaza, ambao wanasengenya kwa kuonekana kula kwa vishogo na kwa macho. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ni kuhifadhi kichwa na yaliyokusanywa na yalobebwa na kichwa. Yalobebwa na kichwa ni macho yako uyahifadhi, usiangalie haramu. Ni ulimi wako uhifadhi, usizungumze maneno machafu, usisengenye, usifanye ghiba, yani usimtaje mtu kwa ubaya, usile haram, usiwe ni mwenye kuzungumza maneno ambayo yataleta maafa. Na masikio yako pia uyahifadhi kwa kusikia mazuri.
Usiwe ni mwenye kusikiza mabaya, usiwe ni mwenye kusikiza ghiba na watu wanaposengenya, usiwe ni mwenye kusikia maneno ya machafu ambayo yanaleta maasia. Kwa hiyo Mtume anakusudia kumuonea haya Mola ni kuhifadhi kichwa na kilichobebwa na kichwa, macho, ulimi wako, masikio yako, yote hayo yatakiwa yahifadhiwe, ndio kumuonea Mola haya. Kisha akatwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam pia ni kuhifadhi tumbo na yalokusanyika kwenye tumbo, yalobebwa na tumbo vile vile. Yapi? Miguu yako miwili, mikono yako miwili, tupu yako, yote haya yana connection ya tumbo, na tumbo lako, kwa sababu mikono itataharaki ikiwa tumbo limejaa vizuri, viungo vyako vingine vasiri vinataharaki ikiwa tumbo limejaa, miguu yako itaweza kwenda kufanya maasia mahali fulani ikiwa tumbo limeshiba. Kwa ajili hiyo Mtume anakusudia kwamba hifadhi tumbo lako pamoja na yaliyokusanyika ndani ya tumbo, yani control viungo vyako ambavyo vinapelekwa na tumbo, control viungo vyako kama miguu, mikono na tumbo lako lenyewe, usiingize haramu ndani yake. Ndio Mtume sala salam akasema kumuonea Mola haya, haki ya kumuonea haya ni kuhifadhi kichwa chako na kilichohifadhiwa na kichwa na kilichobebwa na kichwa, vile vile kuhifadhi tumbo lako na kila kilichokuwa na connection na tumbo lako. Tumbo usiliingize haramu ndani yake, usile chakula cha haramu, usinywe kinywaji cha haramu, viungo vyako visitaharak na kwenda kwenye haramu. Hii ndio maana kumuonea haya Mola Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumuonea haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema watatadhakkara almauta walbila, kisha ukumbuke kifo na kule kutakalika na kumalizika. Yani jikumbuke kwamba mimi kesho nitakufa na nikifa nitakuwa ni mwenye kuoza na kumalizika, mwisho wangu itaishia hapo tu. Ingawa sasa kesho ndo mbele ya Mola, ima itakuwa ni mwenye kupelekwa peponi ama kwingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitupeleke kwingine, ila atupeleke peponi. Kwa ajili hiyo Mtume anasema kumbuka mauti na kule kumalizika kwako na kutakalika kwako. Hiyo ndio kumuonea haya, haki ya istihya. Kisha akatwambia waman arada al-akhirata taraka zinata dunya, na yoyote ambaye atataka akhira atawacha mapambo ya dunia, kwa sababu mapambo ya dunia, mtu kukimbilia dunia haiwezi kukusanyika ndani ya moyo wa mu'min kupenda dunia na kupenda akhira, lazima moja itaghilibu mwenzake. Kwa ajili hiyo anayependa akhira kikweli kweli, anayetarajia akhira kikweli kweli, hatokuwa na babaiko na kuingia hapa na pale na kukusanya mali ulimwenguni na kuangalia hata kama ni ya haramu, hajali yeye, kazi yake ni kukusanya tu, hatojali kuogopa wala kufanya jambo. Basi Mtume sallam anasema mwenye kutaka akhira atawacha mapambo ya dunia. Faman faala dhalika faqad istahya min Allahi haqqal haya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa amewaambia masahaba akiwaambia kwamba istahyu min Allahi haqqal haya, muoneni Mola subhanahu wa ta'ala haki ya kumuonea haya. Masahaba wakamwambia ya Rasulullah, sisi tunamuonea haya Mola subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia sijakusudia hiyo fahamu yenu mliofahamu nyinyi, bali anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laysa dhaka walakinna alistihyaa min Allahi haqqal haya an tahfadha ar-ra'sa wama wa'a. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali nimekusudia kusema kwamba kumuonea Mola haya, haki ya kumuonea haya ni kuhifadhi kichwa na kilichobebwa na kichwa na kilichokusanywa na kichwa, ambacho tumeeleza kwamba kilichokusanywa na kichwa ni macho mawili, ni ulimi wako, ni masikio yako, ni utakachozungumza, utakachosikia, utakachoona. Yote haya ukiyahifadhi ndio itakuwa umemuonea haya Mola Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumuonea haya. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kuambia watahfadha albatna wama hawa, vile vile kuhifadhi tumbo na kilichobebwa na kukusanywa na tumbo. Tumbo limebeba miguu miwili, mikono miwili, na tumbo lenyewe latakiwa lisiingizwe haramu ndani yake, kwa sababu haramu kuingiza kwenye tumbo utakuwa hujamuonea haya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ikiwa miguu yako itaenda kwenye haramu bado hujamuonea Mola haya Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ikiwa mikono yako itafanya maasia bado hujamuonea haya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume akamwambia, mimi nimekusudia kumuonea haya kikweli kweli anavyostahiki Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi ni kumuonea haya kwa kuhifadhi kichwa na kilichobebwa na kichwa na kuhifadhi tumbo na yaliyobebwa na tumbo. Kisha Mtume akamaliza hadith akiwaambia watatadhakkara almauta walbila, na kukumbuka mauti, kukumbuka kifo na kule kutoweka kwako na kumalizika kwako. Hapo ndo kweli kila unapotaka kufanya maasia kumbuka kwamba kuna siku utaondoka na utakuwa umemalizika, hakuna kitakachokukusaidia ila amali yako njema mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akatwambia waman arada al-akhirata taraka zinata dunya. Mtume anasema kwamba anayetaka akhira atawacha mapambo ya dunia. Ukiona watu wanapigania Starehe za kidunia, wanapigania mali, wanapigania mirathi, wanapigania dhulma, wanapigania uongozi, wanapigania tenders, wanapigania kila mmoja. Utaona watu wanapigania ulimwengu tu. Mtume anasema basi ufahamu kwamba anayependa akhira hawezi kupigania wala hawezi kukimbilia mapambo ya dunia. Hatoweza kuwa na mapambo, yani atawacha mapambo ya dunia, hatoweza kujishughulisha na mapambo ya kidunia. Faman faala dhalika faqad istahya min Allahi haqqal haya. Mtume anasema atakayefanya hivyo basi huyo ndio atakuwa amemuonea Mola haya, haki ya kumuonea haya Mola. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tuwe ni wenye kuona haya, haya ya kawaida ambayo ni kuonea haya watu, na haya ya kawaida ambayo ni ya kumuonea Mola Subhanahu wa Ta'ala haya kwa kuhifadhi viungo vyetu, kwa kutofanya maasia, ili tuwe ni wale ambao wameingia katika wenye haya kumuonea haya Mola, haki ya haya. Mola atuwafikie kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.